Hey, mambo vipi? Karibu sana kwenye exclusive interview hii pamoja na hawa jamaa. Sura zao sio ngeni kwako bila shaka, kwa vile ambavyo wanavifanya so far wametengeneza CV kubwa sana ya wewe kuweza kuwafahamu. Karibu, naitwa Frederick Bundala. Wageni wangu ni Fred Wayne, yeye ni member wa kundi la Makomando, pamoja na Msami.
Yeah.
Msami ni choreographer, dancer, lakini pia ni mwimbaji, au sio? Nikisema choreographer ni mwalimu wa dance, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo yeye ni dancer lakini anafundisha pia. Fred pia anaweza kusema ni hivyo pia, au
Yes.
Yes.
unaweza unafundisha pia?
Yes, na mimi pia ni choreographer, pia ni second creativity dance in Tanzania.
Okay.
Yeah.
Ah, unamaanisha nini unaposema hivyo?
Kuna mashindano yalikuwepo tukashinda na hizo certificate tunazo.
Ah, yeah.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Bana wazee, karibuni sana.
Nashukuru sana, mimi nimefurahi sana kuja hapa.
Yeah. Yeah.
Unajua kila siku mimi ni shabiki yako.
Yeah, mzee, like, haijawahi pita siku sijaona like yako.
Hadi mimi
Yani
Au sio?
angalia sana.
mimi
Unaona eh?
Yeah.
ni shabiki yako sana, so nimefurahi sana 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 sana.
Yeah. Mm. Au sio?
Kama watu wangepata kusikia tumeongea mengi sana nje ya kamera.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, mimi nimefurahi sana sana.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Sawa sawa. Bana, hawa wamekuja hapa, Msami pamoja na Freddy akiwakilisha Makomando. Msami ana ngoma mpya inaitwa Dance, amewashirikisha Makomando. Na hawa watu bana ni family yao. Hawa stori zao ni unaona kabisa kwamba vijiweni wanakuwaga pamoja mara nyingi. So tutawafahamu zaidi leo, lakini pia single hizo, single yao hiyo mpya na vingine zaidi, au sio?
Yes.
Katika conversation fupi ambayo I think nisingewasha kamera tungeendelea sababu haziishi.
Tungeendelea. Na mimi mwenyewe nilikuwa natamani yani kama tu ilikuwa nzuri.
Ilikuwa nzuri sana. Nimegundua kwamba nyie bwana, nyie hip hop sana. Afu unaona tattoo kama zote.
Yeah.
Nyinyi huku kuimba huku naona kama mmepotea njia nyie.
Unajua kwa maisha ambayo tumeishi au mimi nimeishi, nikijizungumzia mimi, nafikiri labda ningeibukia kwenye
Yeah.
Hip hop.
hip hop.
Mm.
Si umenielewa eh? Lakini imetokea unaangalia biashara iko wapi, na ukitazama pia kwenye historia ya wanamuziki wengi wanaoimba utagundua wengi wametokea kwenye hip hop.
Yeah.
Kwenye hip hop, yeah. So.
Na tukisema tu ukweli kabisa, hip hop ndio imezaa mziki wa kuimba.
Yeah.
Mm.
Hip hop ndio imezaa, kwa sababu tukisema hip hop tunatokea kule kwenye ushairi, kwa sababu zamani walikuwa na rap kama ile unafanya mashairi vile, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo ile ndio imekuja mpaka imebadilisha, imezaa hizi mambo nyingine nyingine hizi, sijui ma trap, sijui manini.
Za hizi.
Kwa hip hop ndio base kubwa.
Hata nani Chris Brown msanii wa Marekani.
Yeah.
Ukimuona unamchukulia ni yeye muziki anaofanya ni R&B.
Yeah.
Ila washikaji zake wote ni hip hop na yeye mwenyewe yani kuna wasanii wengine wa hip hop wanamuogopa Chris Brown.
Hip hop sana.
The way to style yake, yes.
Yeah, of course hata kuchana pia anachana.
Chana, yeah.
Yeah, au sio?
Yeah.
Alafu kwa nyinyi dancers, by the way, nadhani kwenye zile routine, dance routine, hip hop mnaipiga sana nyinyi.
Sana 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 sana, kwa sababu hata ukiangalia katika ile mihimili ya hip hop,
Mm.
Yeah, hip hop dance.
Yeah. Dance ipo.
dance ipo ndani yake, break dance ipo
Yeah.
Yeah.
pale ndani.
Okay.
Yeah, na break dance ni kama street dance, kwa hiyo yeah, iko mule ndani.
Mm. Au sio?
Yeah.
Lakini Freddy, wewe unaonekana kama rapper wewe.
Of course mimi ni rapper.
Mm.
Fred ana rap na kuimba.
Yeah. Unaona eh?
Yes.
By the way, ni kupongeza sana kwa solo career yako pia.
Asante.
Na my favorite wimbo unaopenda zaidi wa kwako ni Casanova.
Yes, thanks.
Ninasikitika tu kwamba haukufanya vizuri, kwa maana unajua kufanya vizuri kwa muziki ni maana watu wauchukue waucheze.
Yes.
Yeah.
Na watu wanaozungumza ni kina nani? Ni media, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo nahisi kama kutendewa haki sana. Casanova bonge moja ya ngoma.
Yes.
Uwezo mkubwa sana wa kuimba.
Asante sana. Na mimi pia ni ngoma ambayo ukweli nilikuwa naiogopa sana.
Mm.
Ile ngoma nimeifanya muda sana.
Yeah.
Ilikuwa ina miaka mingapi? Mitatu, I mean, kabla hata marehemu Baramwezi hajafariki.
Okay.
Ya, nilikuwa wale ndio walikuwa washikaji ambao tumetengeneza pamoja ile ngoma.
Baramwezi wa The Mafia.
Yes, the Mafik, yeah.
Kuna baadhi ya vitu kanisaidia, hata pia sauti yake mle imo.
Mm.
Yes.
Wimbo bora sana.
Kwa ndo nikaja nimeutoa.
Yeah.
Though mimi kwangu naupenda.
Yes, sana mzee, utaachaje kupenda wimbo mzuri kama ule pale?
Yeah.
Kwa hiyo naamini future yako kama solo pia inakwenda vizuri sana.
Yeah.
Kwa nini Muki sio, kuna ngoma Muki ametoa mwenyewe kama mwenyewe?
Yes.
Okay.
Zipo zaidi ya 3.
Aha. Yeah. Kwenye YouTube channel ya Makomando naziona zako zaidi.
Ya mimi kuna itilafu fulani ilitokea na management ambayo nilikuwa nafanya nayo kazi mara ya kwanza, waliamua kuihack ile account yangu ya YouTube. Sasa unajua sasa hivi watu wanatengeneza pesa kupitia hizi platform.
Oh. Yeah.
Yes. Nilichofanya nikaamua kuliko kuitupa pesa nje, basi bora niiweke huku kwa Makomando kwa sababu najua nitaikuta mimi.
Oh. Okay.
Yeah.
I see. Sawa. Msami pamoja na Makomando mna historia kubwa sana.
Yeah.
Nakumbuka ilikuwa mwaka 2014 kwenye tuzo za KTMA.
Keteme, yes.
Mlipambanishwa nyie.
Yeah.
Alafu kili nuka sana jukwaani.
Sana.
Yeah, for sure.
Yeah, sure.
Palichimbika.
Palichimbika. Ndio hicho kitu ambacho nakisema kwamba unajua ukienda kwenye majukwaa sisi wote tunapambania ugali.
Yeah.
Umenielewa eh? Kwa hiyo I don't care wewe Freddy una play part gani kwenye maisha yangu huku nyuma, lakini I'll fight kuhakikisha na win ile battle yetu.
Yeah.
Si umeelewa?
Yeah.
So angalia sasa Megamix ya ile battle nimetengeneza mimi.
Ulitengeza wewe?
Umenielewa sijui eh?
Yeah.
Then mifumo baadhi nimeifanya mimi. Ingawa kulikuwa ile beef baadaye kuna muda ilikuwa inataka kuwa kweli.
Ilikuwa inakuja kabisa kweli.
Muke alikuwa ananiambia Msami, mboni kama wewe kwenye Megamix unatengeneza vitu vizuri vingi upande wako. Nikamwambia basi Muki, sawa tukae chini. Wewe ndio utaniambia hiki weka, hiki toa, hiki ingiza, hiki usiingize.
Hiki yeah.
Si umeelewa? Kwa hiyo ukija nyuma, sisi ni watu ambao tunaongea hivyo. Freddy na Muki wakitoka akikutana na timu yake, na mimi nikitoka nikutana na timu yangu, tuna maongezi yetu ya mapambano na akina Freddy, na hawa wana maongezi yao ya mapambano na Msami.
Kabisa.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo yani, umeelewa? Kwa hiyo ya battle ile ilikuwa ni nzuri, ilikuwa ni nzuri na iliamsha mashabiki wengi sana kuanza
Yeah.
Wengi sana.
kututazama zaidi.
Na pia kuweka userious kwenye mziki wa dance, kwenye mziki ambao watu wanaoimba na kucheza kwa Tanzania.
Yeah. Yeah.
Hata pia kuongeza value ya madansa pia. Umeelewa? Baada ya sisi ujue madansa wamekuwa na thamani sana. Kila msanii sasa hivi anahitaji kuona madansa. Kila msanii.
Yeah.
Sasa kuna muda mwingine kuna msanii mwingine hastahili kuwa na madansa.
Inabidi tu awabebe.
Lakini akishaambia bwana kwenye show hii bwana kuna Makomando, kuna Msami, anaona mama ngoja na mimi nikachukue rungu ndo la watu, twendeni tukafanye.
Kitu kimoja ambacho watu wanashindwa kuelewa, kumekuwa na comments za wasanii wana performance mbaya sijui nini. Performance ya kwenye jukwaa haimaanishi lazima ubebe dancers, si umenielewa?
Yes.
Ni the way ambavyo, kwa sababu unaweza kufanya performance nzuri kwa kutumia taa tu na mziki wako. Bado tunaangalia, kuna mashow tunaangalia mtu anasimama kwenye stage, amesimama kuanzia wimbo unaanza mpaka unaisha, lakini unasema wow, si umenielewa?
Una wewe mwenyewe ana kuadmire.
Kwa hiyo the way ambavyo wametengeneza taa, the way ambavyo wanaimba sauti yake, the way ambavyo una communicate na watu wanaokuangalia pale live na watakaokuja kuangalia kwenye clip zile, si umenielewa?
Yeah.
Kuna jinsi ya kuwasilisha message.
Yeah, kabisa.
Yani unaimba wimbo wa huzuni alafu wewe unacheka, unakosa ile connection ya wewe na wale ambao unawaimbia.
Yeah. Haviendani.
So performance sio lazima watumiwe madensa.
Madensa.
Yeah.
Si umeelewa? Mimi kuna kazi ambazo nazifanya, naenda kuwafundisha watu wakati ule hatutumii dancers, unamwambia nataka ukisimama stejini utaenda hapa, utaenda huku, utasimama hapa, taa hii itapigwa hivi, na akienda natokea performance kali sana
Fanya hivi. Mimi Msami nikwambie kitu. Bro, yani nahisi ndo tunapowazidia hapo watu. Wanashindwa kujua kwamba nimeitwa kwenye show fulani. Hii show fulani ujue inatakiwa dance fulani. Umeelewa? Kwa mfano sisi mangoma yetu ni kingi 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 kingi, umeelewa, ni mpela mpela.
Yeah, yanakimbia. Yeah.
Kuna show zetu ukiingia tunakiamsha, lakini kuna show nyingine unatakiwa hata ile ngoma unaisoftisha kidogo, yani kwamba unaweza ukaimba taratibu na ukafanya vitu taratibu kutokana na wale watu ambao walioko ambao unaenda kuwafanyia hiyo show.
pale.
Lakini sasa kuna mtu mwingine ana mpangilio tu kwanza stejini pale mwenyewe ana mpangilio, anaenda tu, anaenda tu.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi kuwa na vibe, lazima utaona kuna mwenzio show yake ikija ikionyeshwa kwenye TV unaona wow, wewe mwenyewe unakaa unasema huyu jamani noma. Kumbe mwenzio tangu anatoka alikuwa na lile wazo kwamba Stage yangu itakuwa hivi, na ndio maana watu wanaweka marehearsal, unajua unaenda kuona. Sasa kuna wengine rehearsal anajua tu na jukwaa ndo hili, mchezo umeisha, anapita kule.
I see. Tena nafurahi leo nimewapata nyinyi. Niulize swali ambalo limekuwa likinitatiza sana.
Okay.
Yeah.
Mwaka 2012 ndio nilifunga ndoa.
Yeah.
Nilifungia ukweni Kiomboi, Singida.
Okay.
Okay.
Wakati huo Kibega ile.
Yeah.
So kuna wale vijana ambao walikuwa na stage show kwa ajili ya harusi. So tulikuwa naenda kuangalia wanavyofanya rehearsal na nini.
Yeah.
So Kibega ilikuwa inachezwa sana ile style na nini.
Yeah.
Na hiyo mlianzisha nyie, si ndio?
Yeah.
Na zingine zilikuja. Kwa nini sasa hivi ni nadra sana kuona dance styles ambazo tumezicreate sisi kama Watanzania ukilinganisha na zile ambazo naziona kwenye ngoma kwa mfano kama za Diamond, Harmonize, kama kuna ule mchezo ambao Bana anaucheza Bana Boy ule, si style gani inaitwa?
Yeah. Yeah. Za West zile zangu.
Zonko, si Zanku.
Zanku, yeah.
Yeah.
Ehe. Naona kama dance nyingi sana tunazozicheza huku ni za wa Nigeria. Tatizo ni nyinyi creators ama wasanii kubeba zaidi za kule?
Mimi bado nasisitiza sisi tuna tatizo la uzalendo wa Tanzania.
Okay.
For sure.
Wakati tunaongea mwanzo nilikwambia mimi naweza nikaona Sky kafanya kitu. Umenielewa? Nawaza huyu Sky nikimsupport huyu atakuja kunipiga bakola, huyu ataingia hapa na malenji manini. Mimi bora ni dili zangu na sijui Mkenya gani huko.
Okay.
Si umenielewa? Tunashindwa kuelewa mimi nikimsupport Sky, maana yake Sky SNS ikiwa kubwa, Sky ataajiri wa Tanzania kufanya kazi. Katika watu watakaoajiriwa, anaweza akaajiriwa mjomba wako, anaweza akaajiriwa mtoto wako, si umenielewa?
Yeah. Very. Yeah.
Anaweza future hatuijui ikoje.
Yeah.
SNS inaweza ikawa kubwa zaidi ya hapa ambavyo ilipo.
Ilipo.
Mtoto wako akaja kuwa labda ndio bosi pale SNS. Umenielewa? Kipindi hiko umekuwa mzee. Kwa hiyo tunashindwa kusapotiana kwa sababu si hatuangalii future, tunaangalia pale kwamba huyu atanikomesha. Sasa back to hilo swali ni kwamba sio kwamba styles hazitoki, lakini kwa
Hazi.
Yeah.
sababu hatuna nature ya kuvisapoti vya ndani.
Vya nyumbani. Oh.
Sijui umenielewa. Tumekuwa addicted na utamaduni wa West.
Yeah.
Umenielewa? Sio mbaya kutumia styles tofauti tofauti, lakini tuvipe thamani vya ndani, kwa sababu wasanii kule wanachukua vya kwao, wana vipop vinatoka. Same to SA pia unaona magwaragwara yanasambaa, lakini sisi hatuna kitu.
Vinasambaa. Yeah.
Ukifanya tathmini ya video nyingi za Bongo Flava utakutana na shakushaku, zanku, sijui gwaragwara, si umeelewa?
Kila kitu na yani vyote vinajirudia.
Lakini kuna style za ndani zipo hapa, sio kwamba hazitoki, zinatoka, umeelewa?
Zipo.
Na hii labda ni sitaki kuwalaumu sana wasanii, sababu wasanii wao hawajui kucheza. Wasanii watatafuta choreographer, bwana nitengenezee show, atachokileta yule choreographer, msanii ndo anaamini hiki ni bora.
Hicho ni bora
Kwa maana dancers wao wenyewe wanatakiwa kuelewa wanaua fani yao kwa sababu ya kushindwa kuja na vitu ambavyo vinawakilisha eneo ambalo wanatoka. Hata leo hii nikikuchukua nikakupeleka kwenye tuzo, umenielewa? Nikakupeleka kwenye tuzo za madansa bora au za machoreographer bora, wale watu watakaa kujaji pale kuangalia huyu ana kitu gani ametutengenezea. Sasa unaenda kucompete labda na Nigeria na South Africa. Wakianza kufuatilia clip za Nigeria anacheza hizo zanku nini, akiangalia South Africa anacheza gwala gwala sio nini.
za kwao. Anacheza za au kwaito hizo.
Wakiangalia wewe unachukua gwala gwala, unachukua, unaona hapa hakuna creativity yoyote.
Hakuna. Yes.
Si umenielewa?
Kweli?
Hapa hakuna creativity yoyote.
Yeah.
Unaweza kuwa unazicheza sana lakini bado unaonekana sio kitu chako. Umenielewa? Kwa hakuna ubunifu. So dancers na choreographers wanatakiwa kuibadilisha hiyo bila kuona kwamba, kwa sababu nishafanya interview nikasema hiyo kitu kwamba mi siko entertained sana na hizo styles, na hata ukiangalia video zangu kama nitaweka mara moja pap kwa ajili tu ya kuwavuta wanaozipenda, lakini 90% ya video utakuta style hujai kuona, na tuseme kama hazipo.
Mimi sijawahi kuona. Mimi sijawahi kuona. Yaani hata sisi hatujawahi
Hata mimi sija kuona kweli.
Umeona?
kuwaza huko pia.
Yeah.
Si umeona? Kwa hiyo ianzie kwa wenyewe wahusika, madansa na makoreografer, waone kuna haja ya kubadilisha hiyo kitu. Mimi nilivyosema kwenye interview nilionekana mimi hater.
Okay.
Umeona kwamba labda nachukia, si umenielewa? Mimi sichukii, mimi najaribu kufanya kusema, sababu mimi kuna watu wengi wanaoniangalia. Nisipotoa elimu, nani atatoa
Mm.
Toka yes na una
elimu? Hakuna.
Takulaumu wewe.
Ndio kama hivi tunakuja kwenye interview tunalaumiwa kwa sababu napata lawama nyingi sana.
Yeah.
Nyinyi ndio watu ambao mko pale majiant, mnashindwaje kuibadilisha hii?
Mm.
Sasa ndio tunasema kama hivi, madensa wanaotusikia na machoreographer, tuibadilishe hii kitu itoke kwenye huo West Africa, South Africa. Wa Kenya big up sana, wanafanya vitu vyao.
yao.
Unaona audio dance sijui nini zile, yani ni vyao. Ukiangalia video za Wakenya ni vitu vyao.
Mm.
Kwenye kujazia hapo kwenye huo upande wa madensa, unajua madensa wengi sasa hivi akili zao zote wamezihamishia kwenye kukopi kupitia TV na kupitia hizi mitandao zetu ni YouTube nayo
Eh. Mm.
Akiona
na wanaangalia kule ambapo vitu vile vina pop sana.
Mm.
Lakini kipindi chetu sisi tulikuwa tunafanya hivi, sijui basic ya hip hop inachezwaje, sawa?
Yeah.
Naenda kutafuta kabisa, naangalia bwana, hii basic yake ni hii, hii na hii na hii. Kwa hiyo basi nikishajua basic yake tu, kwa maana hiyo nachukua na concept nzima nakaa nayo mimi kwamba najua ikipiga hivi ikipiga hivi mimi natakiwa niende hivi niende hivi. So naanza sasa kuzalisha moves zangu mimi mwenyewe ili nisifanane na mtu yoyote. Hata nikwambia mimi nikicheza hapa, Msami akicheza hapa, hatufanani, lakini wote tunacheza.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini sasa mimi nakwambia sasa hivi tuanzishe mashindano ya madansa, yani tuwaite tu kwa one day, utakachokuja kukiona pale kila mtu atafanya hicho hicho.
Mm. Yeah. Mm.
Mtu atakuja atafanya hivi, anaondoka.
Yeah.
Yule anakuja kama kila mtu tu inategemea tu anaifanyaje tu, lakini ndio kitu yani hawaumizi kichwa.
mi sizipendi.
Though sisi tulitumia, lakini kutokana na concept ya nini ya wimbo unavyosema yule wanachezaji,
Yeah. Yeah.
Na kutumia sio mbaya kwa
tuliamua kucheza style zote. Umeelewa?
Mm.
sababu hii ni Afrika, lakini sasa usikipe nafasi kikaja kushinda utamaduni
Mm. Yeah. Mm.
Yes.
wako. Yaani usikipe nafasi kiasi kwamba kikaushinda utamaduni wako.
Yeah. Yeah. Mm.
Umenielewa eh?
Mm.
Kitu kingine ambacho pia nilifanya research yangu nikagundua sisi wa Tanzania kwenye engo zote tuna ile nature ya ukoloni imebaki.
Mm.
Unajua saizi hata akipita mzungu hapa watu nje wanamshangaa eh?
Wanamshangaa, yes.
Ukimuuliza mtu kwa nini unamshangaa mzungu, huwezi kupata jibu.
Mm.
Si umenielewa eh? Au kinaweza kufanyika kitu akafanya mtu wa nje ya Tanzania sasa, bwana noma.
Lakini kikifanywa hapa
Lakini hapa kipo.
Kuna mtu hapa yupo anafanya.
eh.
Si umenielewa? Kuna mtu yupo hapa anakifanya, si hatumuoni. Sio kweli kwamba hapa hakuna madansa wanaoja kucheza.
Wapo wengi na wakali sana.
Wapo. Kuna
Mm.
msanii aliomba nimtumie list ya madansa. Nikamtumia na account zao za Instagram. Akaniambia, mbona hawa siwaoni? Nikamwambia, sasa nyinyi si hamtaki hawa waonekane?
Waonekane.
Wabaya vijana wapo tu.
Si umenielewa sije?
Eh.
Wapo wengi madansa ambao yani mimi nikikwambia sasa hivi wafuatilie, wewe mwenyewe ukiangalia unajiuliza huyu yuko wapi?
Mm.
Mbona tumuoni huko? Ni wanacheza, yani ukimweka hapo wewe mwenyewe unashika kichwa hivi unasema
Eh?
Kuna account ya dogo anaitwa Ali Mzuri. Ukiingia hiyo account utamuona.
Okay.
Anasafiri sana nje sana. Yeye hayupo sana hapa ndani.
Hapa ya.
Umeona kuna account mimi na mdogo wangu anaitwa Dogo Seki huko Marekani, anaishi Marekani, ni Mtanzania, ameanzia hapa hapa. Umeona? Naye ni fundi vibaya mno, umeona?
Noma kabisa.
Kuna yule demo anocheza na Diamond kwenye hii nini MTV nini sijui.
Yeah.
Juzi inaitwa
Je, alichukua jeje kwenye jeje.
Shamo for sure.
Shamo. Mimi niliona watu wengi walikuwa wanashangaa huyu demo wa wapi?
Yeah.
Wa wapi? Yupo hapa hapa yule.
Sasa huyu hamumjui nyinyi. Huyu ni mtu ambaye yuko hapa miaka mingi na anacheza siku nyingi sana.
Okay.
Sijui umenielewa. Kwa watu wamemuona, kuna watu wamemuona pale.
Mm.
Kwa hiyo mimi nashindwa kuelewa, ni ile kukosa tu uzalendo. Bado tuna ile kwamba hatuthamini vitu vya ndani, hatuthamini wasanii wetu wa ndani.
Mm.
Sijui umenielewa. Tunaamini sana kwenye vitu vya nje, na ndio maana tofauti na kuamini kwamba Wamarekani game yao imetuvuka, lakini sasa hivi akija mtu kutoka West Africa, Nigeria, anaweza akaja mtu ambaye kule ni mpumbavu fulani tu,
Lakini akija huku
Mm.
akija huku watu wanapagawa kwamba bwana, maana kuna wengine ni watu tu wa kawaida tu huko kwao, lakini sisi tunavurugika huko, tunaona bwana katoka Nigeria huyo.
tunamuogopa. Kawaida tu.
Mm.
Kapanda ndege.
Alafu kingine hapo hapo, sometimes pia wasanii wenyewe pia waga wanakuwa wanakosea. Kwa mfano, wewe unatoa kibega, sawa? Baadaye mimi kuicheza kibega, mimi naenda kusema kibega ya kwangu mimi. Umeelewa? Tunashindwa ku appreciate kwamba kibega ni ya SK.
Yeah.
Sawa? Kumbe mimi nasema bwana yangu mimi, yani kibega
Mtu anajimilikisha
Jimilikisha.
yangu mimi. Kuna watu sisi kweli tulivutana nao kuna kipindi fulani.
kweli?
Yes, wakati sisi tumetoa kibega na wao wakajiita mashujaa wazee wa vibega.
Ah, yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo ikawa kuna kamvutano hapo.
Wakati waanzilishi ni nini?
Lakini ni sisi ndo tunajua huyu hapa Msami anashuhudia kabisa tunavyo create kibega, tunavyotaka kuishoot, tunavyocheza na yeye tunaongezea, yani ndo ilikuwa hivyo. Sasa wale wamekuja wamechukua afu wanasema yao. Hiyo sasa hiyo ni vita kweli, itakuwa ni vita. Tumia ni appreciate.
Yeah.
Kama mimi umeona tumetumia mabawa. Bwana mabawa wanachezaji, lakini nime appreciate, sio yangu, ni ya msanii mwenzangu, ni style nzuri, mimi natakiwa ni support.
Yeah. Okay.
Yeah.
Ndio tulikosa hicho kitu.
Sawa. Msami, wewe una style ngapi ambazo umezi create?
Mimi nina mabawa na shororo. Nyingine ni style gani? Style nyingine naweza kusema Kiduku ni style ambayo imeanza mtaani. Hii ni information ambayo watu wengi waga hawaijui, na kuna muda mwingine unaogopa kuongelea jambo, unaona kama unajua jambo likishakuwa kubwa ukianza kuliongelea unaonekana wewe vipi unataka. Kiduku by the way, ukimuuliza mtu wowote imeanzia wapi, hakuna mtu mwenye tathmini ya Kiduku imeanzia wapi, kwa nini iliitwa Kiduku, sijui umenielewa eh?
Sahihi kwamba imeanzia
Yoyote yule ukimuuliza, umeona huyu alikuja Kiduku sijui ya Mzee Yusufu, huyu alikuja Kiduku sijui ya nani. Lakini hata ukienda kuwauliza, it's either Mzee Yusufu wale dancers wake kwa wakati ule, nyi Kiduku mnaweza kutuambia hii historia ya Kiduku tukaelewa imetokea wapi? Hawezi kuwa nayo. So Kiduku kwanza haikuwa inaitwa Kiduku, umenielewa eh? Kwenye mambo ya kauli taarifa, kauli kile inavyozidi kwenda na inabadilika inabadilika, umenielewa?
Inabadilika ya.
Kwa hiyo Kiduku ilikuwa inaitwa Kidupu.
Kidupu.
Sio Kiduku. Ilikuwa inaitwa Kidupu Msosi, lakini ikimaanisha dupu.
Ah. Okay.
Ukienda mtaani ukiuliza ganja kwa jina lingine unaita dupu.
Aha.
Na hii style imeanzia Temeke.
Yeah.
Temeke Keko. Watoto wa Keko ukienda katika disco vumbu kipindi hiki siku hizi wanaita vigodoro kule, yani ilianza kabla ili jina ya vigodoro ilikuwepo Temeke.
Vigodoro.
Unajua kuna maisha mengine tofauti, umenielewa eh? Kwa hiyo wakati mimi hata huku THT na haya mishemishe mbanga za huku si na mimi ni Temeke na Temeke na mimi. Ukienda usiku kwenye madisco vumbi, yani sio wanaita disco vumbi, sio vigodoro, kuita disco vumbi. Maana ukienda ukirudi nyumbani asubuhi ukijiangalia miguuni vumbi tupu.
Umepauka.
So kuna kikundi cha vijana ambao walikuwa wakikaa, ukienda katika ile madisco vumbi utaona kichochoroni watu wamekaa wanakula madupu nini. So unajua wamechuchumaa, wengine wanacheza kamari. Kwa hiyo ilikuwa kitu ambacho mtu kakaa anacheza kamari, muziki unapigwa na anacheza tu vile vile amechuchumaa.
Anacheza vile vile akiwa amechuchumaa.
Umeelewa? Anacheza kamari huku anakula dupu.
Okay.
Umeelewa eh? Kwa hiyo wale walikuwa wanaitwa vidupu msosi kwa sababu wao ganja kwao ilikuwa kama chakula.
Chakula.
Aha.
Kwa hiyo madogo vidupu msosi, yani wanafanya bange kama chakula.
Msosi.
Si umeelewa?
Aha.
Kwa sasa wakaform group baadaye.
Yeah.
Wao walikuwa wakija kwenye mashindano wanacheza vidupu tu. Hawachezi kitu kingine chochote. Na ndio maana unaona katika size za viduku kuna hiyo kufanya hivi.
Yeah.
Aha, kama unasokota kitu.
Kama wanafanya fanya hivi, kama wanasokota.
Mwingine mtu anavuta mara kama anavuta.
Afu ukishavuta afu unafanya ile kwamba bwana nimeweuka tayari.
Unaona yani nimekolea tayari.
Si umenielewa? Kwa hiyo ndio ilipoanza. Sasa mimi nilipokuwa naenda kule, nilipopata nafasi huku sasa kwenye mainstream, nikaa nataka kuleta vitu vipi ambavyo viko mtaani.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikachukua ile style nikaileta THT. Wakaifurahia, hii style gani?
Hatari.
Hatari, si umenielewa? Ikapop pale THT. Wasanii wakaanza kuitaka. Tukaitia kwenye mambo mabaya ya Mataruma.
Mama mubaya ndo tulianza nayo kule.
Umeelewa? Ilirekodiwa Temeke huko huko.
Temeke huko huko.
Umeona? Malo akaichukua.
I think Malo ndo alikuza zaidi.
Malo alikuza zaidi.
Kwa sababu wimbo ulikuwa mkubwa.
Na hapo kwa Malo katika wasanii ambao walipata, mimi unajua sijawahi kufanya video na wasanii sana tofauti na madensa wengine. Kwa hiyo Malo alikuwa ni msanii mmoja hapo alipata bahati kunichezesha kwenye video.
Okay.
Kwa hiyo kwenye ile video nipo, nilimbariki.
Ulimbariki. Aha.
Umenielewa? Kwa hiyo huko ndio ilipoanzia.
Kwa hiyo ni haki kusema kwamba wewe Msami ndio uliyeileta mjini Kiduku.
Yeah, it's true. Ni haki kabisa.
Okay, uliileta kama kidupu.
Nilileta kama kidupu, lakini ikachange jina ikawa Kiduku.
Kiduku.
Na watoto waliokuwa wanacheza hiyo style wengi walikuwa wananyoa hivi kiduku, hii kidupu.
I see. Aha. Yeah.
Kwa hiyo hii jina, hii style kuitwa kiduku, yani kimsingi, yani wale watoto walitakiwa watambuliwe kwa kuleta kitu afu kikawa kikubwa.
Yeah. Yeah.
Umenielewa? Mimi nilifanya kukichukua mtaani na kukileta sasa huku mainstream.
Kwenye mainstream.
Umenielewa? Lakini ni watu ambao wao ndio waanzilishi na lilikuwa kundi kabisa linaitwa Midupu Msosi au Vidupu Msosi.
Lakini sasa hicho kiduku sio kajua kama alivyonyoa hivi kwenye kipindi kinakaa hapa chembamba kina
Kilikuwa kina katikati.
Ah.
kama cha Balotelli.
Na nyimbo kubwa walikuwa wanaicheza.
Yeah.
Sijui kama mwenyewe Chege anajua.
Chege, anajua.
Eh.
Wimbo uliokuwa unachezwa Kiduku ni wimbo wa Chege ambao sidhani kama pia ulienda sana.
Nakupenda hivyo cha
Baby, najua la moyo wangu. Hiyo nyimbo ndio ilikuwa nyimbo ya kuchezea viduku.
ndio wana
Ah.
Yaani hiyo nyimbo yani ilibeba ile style na nyimbo ikawa kundi lolote likienda kwenye makempu manini, akitaka kucheza kidupu lazima iwe hiyo nyimbo wa Chege.
Nacheza wimbo wa Chege. I see.
Sijui kama Chege mwenyewe anajua
Nadhani angejua kipindi kile akatumia hapo hapo.
kwa wakati huo.
ilikuwa ndo
Yeah.
Ingekuwa hivyo. Yeah.
I see. Bana, mimi nimefurahi kweli kuweza kutupa hiyo historia.
Sasa ukitaka kukichukua kitu au ukifanya kitu lazima uwe na uhakika wa kuweza kuelezea chimbuko
yeah.
Yeah.
la iko kitu. Same tu huku tulipokuwa tunazungumzia mambo ya dance.
Yeah.
Sasa hivi mimi nikikuuliza wewe, hebu nielezee sasa hiyo zangu,
Yeah. Hui, utaijuaje?
utaielezea nini? Si umenielewa eh? Yaani nielezee zangu, huwezi kuielezea. Si umeona?
Unajua kucheza.
Na kimsingi labda tu kwa sababu sasa hivi kuna vijana wengi ambao wanatuona sisi leo. Sasa kuna vijana wengi wametokea sasa hizi. Mimi binafsi wakati tunaenda kwenye World Champion ya nani shindano la street dance, ile style kule ilikuwa tayari ipo.
Ipo.
Ipi?
Hiyo nazungumza hiyo ya Zanku.
Hiyo zangu ilikuwepo
Zanku ilikuwepo hiyo mwaka gani hiyo?
Hiyo mwaka 2000 na ngapi? 2010 na no, 2008 mimi nimeshinda Cheza Tanzania.
2009.
2009 2009 mlivyotoka kwenye Cheza Tanzania ya pili.
2009 ya pili.
2009 tulienda West Africa kwenye Pan Africa World Champion nini
Okay. Wewe mwenyewe ama pamoja?
Wote
pamoja na huyu.
Ah, wawili tu.
Yeah. Tulikuwa sita.
tulikuwa sita.
Okay.
Mimi, Freddy, Muki, Aliluna, kuna mtu anaitwa Asmani, afu kuna Juma kwepo, tulikuwa na Rehema.
Muki, Ali, Asmani, Juma na Lema. Yeah, okay.
Aha.
Na Rehema, tulikuwa na Rehema.
Yes.
Kwa hiyo hizo style wale jamaa wali, sababu kulikuwa na tulipewa zoezi la kutengeneza style za asili. Zile ni style zao za ngoma za asili.
Za asili za kwao.
Kwa wale jamaa walikuwa wanacheza kwenye ngoma za asili za kwao.
Za asili za kwao.
Kwa mimi hata ilivyokuja hivi, ambiaga Fred, hii style tulifundishwa sisi
Ilikuwepo kitambo tu.
Muda sana.
kitambo, muda sana, umenielewa eh?
Muda sana.
Kwa wao wakairudisha imekuwa kubwa.
Okay. Yeah.
Hata sisi tuna style zetu nyingi za asili ambazo tunaweza kuzifanya zikawa kubwa, tukaweza kwenda sehemu kuzielezea kwamba bwana, hii ni ngoma inaitwa Mangaka,
Yeah.
Yes.
inatokea kusini, inachezwa hivi, sababu ya kuchezwa hivi ni hivi. Hivyo ina make sense. Hata ukiitwa katika majukwaa ya kimataifa unaweza kuelezea na watu wakaona okay.
Unaweza kuelezea.
Kwa mfano mimi naamini nilivyokuelezea kuhusu kidupu umepata, si umenielewa?
Bonge imeshangaa, yani nimeshangaa bado nawaza hapa yani.
Umeona?
Yeah.
Kwa mambo yanakuwaga madogo yanakuwa makubwa. Then kuna kitu kingine ambacho, kuna vitu vingine ambavyo vinatoka kwetu lakini vinaenda kulipukia kwengine,
Kwa maana nje nchi.
kwa maana nje ya nchi.
Yes.
Kwa mfano kidupu ambacho kinaitwa kiduku ni staili ya hapa, lakini ukiangalia Uganda Wale watoto wanacheza ile style lakini wameibadilisha
Wanacheza.
Ghetto kids wale.
kama. Kama wameibadilisha wanaicheza. Ukiangalia West Africa wanaicheza. Sasa kwa nini nasema mambo yanaanziaga hapa? Dancers wanaendaga kwenye mashindano, wanakutana huku wanafanya vitu. Sisi wakati tunaenda kwenye mashindano, tulikuwa tunacheza sana kipindi hicho Kiduku.
Kiduku sana tumecheza sana.
Sana. Na huwezi kuamini tuliwafundisha makundi ya dance kule West Africa yote kwa sababu walikuwa wanakishangaa.
Wengi yote.
Yeah.
Na kuna style ukiona zikichezwa unaona kabisa hizi si ni style zetu hizi.
Ya
Lakini sasa zimekuwa kubwa kule, ukianza kuizungumzia leo hapa unaonekana kama babu wewe vipi, kwa sababu imekuwa kubwa ndio nataka
Yeah.
ndo atako.
kujifanyia imeanzia huko.
Kwa hiyo inaanzia hapa, wanaenda kuimodify kidogo, inaturudia tena.
Ehe, sababu dance inaambukiza. Inaambukiza. Mimi naweza nikapenda style hapa nikaondoka nikawa na practice na practice. Kwenye kui practice siwezi kufanya kama alivyofanya Musi.
Yeah.
Kuna kitu kitabadilika. Kwa hiyo kikibadilika kidogo inatokea kitu kingine ambacho kinashabiana na kile.
Yes, akiwi kile.
Kwa hiyo ukiangalia zile style unaona hii style ni hapa tu. Hii style ni hapa, hii imetoka hapa.
Yani ni hapa.
Kwa hiyo hivyo vitu hivi vidogo tuvishike, tuvikuze.
Yeah.
Kuna mtu anaweza akakurupuka siku na kibega huko akasema ya kwake.
Na akawa anafumua huko kabisa na
Yeah.
Umeelewa?
fresh.
Mfano ikichezwa kibega labda South Africa, ikapop South Africa, Chris Brown akaiona, akacheza, akasema kwamba nimechukua hii style South Africa.
South Africa.
Yeah.
Kushney.
Kina Makomando ndo basi tena.
Hamna, yani
Simera Makomando anakurupuka kusema Chris Brown kaniibia style.
Yeah.
Watu wanakuona unatafuta
Wakati Chris kasema kaitoa
kwanza mtu atakuona umeweuka
sijui umeonielewa.
South Africa, yeah.
Kwa hiyo hivyo.
Kwa hiyo kuna haja ya kuenzi hizi style zetu.
Hata kikiwa kidogo
Yeah.
hata kikiwa kidogo tu, alafu kishike
kishike, nenda nacho.
Au sio?
tusapotiane, yani kwamba lakini sio tusapotiane kucheza zangu,
Ili vitu viwe vikubwa,
Yeah.
vizalishwe hapa vitu then tuvisupport sisi wenyewe.
vitu vyetu.